Tayari vigelegele tafadhali.
Kwa mara ya mwisho inaelezwa TPDC imekuwa katika biashara hii ya mafuta kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 2000, ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika hilo James Mataragio anaeleza sababu ya shirika hilo kurejea tena katika biashara hiyo.
Sheria ya mafuta ya mwaka 2015 imeipa TPDC hadhi ya kuwa shirika la mafuta, yani NOC, ili kujiendesha kibiashara. TPDC imetenga fedha za kutosha kwa ajili ya mtaji wa kugharamia shughuli za uagizaji, usambazaji na usimamizi wa mauzo ya mafuta. Hatuna budi kutambua mchango wa Mwalimu katika uanzishwaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania, yani TPDC, mwaka 1969.
Akizindua kituo hicho, waziri wa nishati Medard Kalemani amesema serikali imeamua tena kuingia katika biashara ya mafuta ili kuhakikisha nishati hiyo inapatikana kwa ukaribu kwa wananchi kwa maeneo yote na kwa bei nafuu.
Pamoja na kufanya biashara, lakini kitafanya kazi ya kutoa huduma. Ndio manufaa ya wananchi waliosimama hapa. Bei ikipanda, EWURA wana regulate bei kwa wote. Bei ikipanda, wengine watapandisha bei hao wote, lakini TPDC usipandishe sana bei. Tunataka wananchi wa bodaboda wafaidi mafuta haya, wananchi wa taxi wafaidi mafuta haya. Marufuku kupandisha bei ya mafuta, huku bei ya mafuta kwenye bei ya soko inashuka.
Na kisha Waziri Kalemani akaeleza jinsi wananchi watakavyoanza kunufaika na gesi katika mikoa yote ya Tanzania.
Huku ni mbali na mabomba, tutanunua matenki makubwa, tunatafuta eneo hata hapa Mara, tutalichimbia tenki kubwa, tutasambaza gesi majumbani kwenu, hii gesi asilia, ili na yenyewe muitumie kupunguza ukakasi wa maisha.
Augustine Gendi, Azam News, Mara.